Spika, ninakushukuru sana kwa nafasi hii ulionipa kuweza kuchangia, na mimi nataka nikuunge mkono kwenye hoja ya serikali ya majimbo kwamba itakuwa suluhu kwa matatizo mengi madogo madogo. Haiwezekani bunge likakaa hapa kujadili choo kwenye shule ya msingi fulani kule kijijini. Haya mambo yote keki ingegawanywa hapa, alafu mabunge madogo madogo kwa maana ya halmashauri washughulike kule kupeleka miradi hii ya maji, miradi ya kitaifa ibaki michache ili kusaidia wananchi kupata maendeleo kwa haraka. Lakini pia nimpongeze ndugu Kitwanga, ameongea kibunge, na Spika umetufundisha hapa, umemkanya kidogo kwamba sija akazungumza akapiga kura ya hapana kwa sababu ni three line whip. Kwa nafikiri na wabunge wa CCM mtuelewe sisi tunapopiga kura ya hapana kukataa bajeti yenu, kwa sababu utaratibu ni huo, lakini pia mnakuwa mambo mengi hayako sawa. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ni jambo la corona. Waziri Mpango alituambia hapa tunapoanza kwamba wameunda kamati mbalimbali zinashughulika na haya masuala alafu watatuletea hapa taarifa. Hili ndio bunge la wananchi. Hiki ndio chombo kikuu, supreme organ ya wananchi, ambayo inaweza kuja hapa ikaangalia swala hili kwa undani na kuishauri serikali na hata kutafuta mafungu kutoka sehemu mbalimbali, ikamega ikapeleka hapa. Sasa hili swala, Mheshimiwa Spika, linazidi kuwa na taharuki, na kwa siku mbili tatu hizi ambazo hakuna update yoyote, mitandao ya kijamii mambo yanazidi kuleta kuchanganya sana. Sasa hivi imeonekana kule Dar es Salaam maiti imetupwa barabarani, imechukua muda mrefu sana kuja kuokotwa, video zinasambaa, nafikiri na wewe umeziona. Mheshimiwa Spika, naomba sana bunge hili lifanye kazi hii ya muhimu ya wananchi, tujadili hili swala, tuelekeze serikali, na hili swala sio la chama, sio la nini, tusije tukaingia kwenye matatizo makubwa ya kupoteza watu wengi. Nakusihi sana Mheshimiwa Spika. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, tunapozungumza hapa maji yamechuruzika Nyamongo, maji ya sumu kutoka kwenye TSF inayotunza maji ya sumu pale yameingia kwenye miji ya watu. Mheshimiwa Spika, mgodi umechukua hatua za dharura, na niliongea na waziri wa mazingira asubuhi, lakini naongea na nyie kwa sababu ndio mnahusika na maji haya machafu. Mgodi umechukua hatua za dharura kuchukua pampu na kuweka kwenye TSF. Umepampu maji kutoka kwenye TSF unapeleka kwenye sehemu inaitwa Ramapit. Sasa Ramapit kule chini hawajatandika lile zulia gumu ili kuzuia yale maji kupenetrate kwenda chini, ambayo yanakwenda kwenye visima moja kwa moja na yataua watu. Mheshimiwa Spika, juzi serikali iliupiga mgodi fine kwamba wamekuwa wakichuruzisha maji ya sumu ambayo yamesababisha mauaji ya watu wa Nyamongo. Sasa kwa sababu yale maji yalikuwa yanakwenda kisiri, hapa nina video za maji yanachuruzika kwa spidi yanakwenda mpaka Mto Mara na pengine yatakwenda Ziwa Victoria, yataleta athari kubwa sana kwa maisha yetu. Naomba sana waziri, ili ni jambo la kidharura, utuambie ni hatua gani mnachukua kwa dharura kurescue maisha ya watu wa Nyamongo. Hatutakubali tena watu wafe kwa wingi kiasi kile kwa sababu ya maji ya sumu yanayochuruzika kwa sababu ya uzembe wa watu kushindwa kuanticipate masuala haya ambayo ni ya usalama wa maisha yetu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mheshimiwa Aweso, ulikuja Sirari na ulikuja wakati mimi na kaka yangu amefariki, lakini kwa uzito wa mradi ule wa maji wa Sirari ambao tulipewa pesa na African Bank tangu mwaka 2009, huo mradi wenzetu wa Kenya pesa zikapitia East Africa. Wenzetu wa Kenya walishakamilisha mradi wao tangu mwaka 2012. Leo tunazungumza mwaka 2020. Halmashauri sisi tumejitahidi, tumenunua eneo, tukajenga tenki. Mmeshindwa kuleta shilingi bilioni 1 na milioni 200, mradi ambao ungesaidia kutatua matatizo ya maji kwenye kata tatu, kata ya Regicheri, kata ya Gwitiryo na kata ya Sirari ambazo zina watu zaidi ya 75,000.
Na wewe ulikuja pale waziri, tukiwa na wewe tumezungumza, umekagua mradi, imekuwa kimya kama anachozungumza spika hapa. Sasa hapa baadaye mtu anasimama anatuambia sisi tumpongeze. Hivi mimi nakupongeza kwa lipi hapa? Nakupongeza kwa kunyima watu wa Sirari maji ambao wanaendelea kuteseka hasa kipindi hiki cha corona. Pesa hizi ambazo tumepewa na wengine wameshazitumia. Kenya mradi wao unafanya kazi. Sisi ambao halmashauri yetu tumejitahidi, tumetoa pesa, kuleta pesa tu kwa ajili ya kusambaza maji kwenye miji ya watu imekuwa ni kero. Sasa Mheshimiwa Spika, mambo haya yanakasirisha sana. Na haya mambo yanasababisha watu wanazungumza mambo ya kuhoji mambo mengi sana. Kwa sababu kwa mfano leo tunazungumza maji yametoka Ziwa Victoria yamekwenda mpaka Shinyanga. Maji yametoka Ziwa Victoria yanakuja Tabora. Lakini leo tunazungumza watu wa mkoa wa Mara ambao kuna ziwa hakuna maji. Tukiwaambia mnatubagua, mnasemaje hapo? Serengeti kuna maji, Tarime hakuna maji. Tena katika hili mngeweza kufanya propaganda eti wao huko ni wabunge wa upinzani, lakini tunazungumza Serengeti hakuna maji. Rorya ambako kuna mbunge wa CCM miaka yote, ziwa liko Rorya, hakuna maji. Spika wetu hapa analalamika hamjampelekea maji mpaka spika. Sasa haya mambo hayawezi kukubalika. Hatuwezi kuendesha nchi kwa ubaguzi na kwa upendeleo. Tunataka maji haya Ziwa Victoria, na sisi watu wa mkoa wa Mara ambao ndio tuna maji tuwe priority namba moja kwenye haya maji.
Taarifa. Taarifa.
Kuna taarifa Mheshimiwa Heche.
Taarifa.
Oh, nimekuona Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa
Subiri, kuna taarifa Mheshimiwa Heche.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa rafiki yangu Heche. Analalamika kwamba kwake hakuna maji, lakini Mheshimiwa Spika, halmashauri yake wanapokea fedha toka kwenye mgodi sio chini ya bilioni 3 ambazo angeweza kuzipangia katika miradi ya maji. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye randama kila halmashauri zote 185 zimepangiwa fedha kwa ajili ya miradi ya maji.
Mheshimiwa Heche, unapokea hiyo taarifa?
Spika, naomba niendelee tu kwa sababu ndugu yangu ametaka tuasikie. Kwa sababu pesa halmashauri inazopokea sio hisani, ni pesa za mapato ya ndani, ni makusanyo kama nyie mnayokusanya kwenye service levy. Ni pesa ya service levy. Kwa hiyo usiseme tunapewa hela kutoka mgodini. Hakuna pesa tunayopewa sisi kutoka mgodini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hizi pesa nazo zimepangiwa. Ndio maana sisi tuna vituo 9 vipya vya afya na hospitali ambayo tumejenga. Kigwangalla najua alikuja kukagua pale kwa onisosi hiyo hiyo ambayo ni pesa ya nani. Kwa hiyo usilete ya mambo hayahusiani kabisa. Sisi tunataka mradi mkubwa wa Ziwa Victoria kwa sababu sisi ndio tuna ziwa liko mkoa wa Mara. Haiwezekani maji yakatoka mkoa wa Mara yakaenda mpaka Tabora. Huu ni ubaguzi kwa watu wa mkoa wa Mara wote na sio kwenye jimbo la Tarime vijijini peke yake. Mheshimiwa Spika, Nyamongo, Rais alikuja pale na Mheshimiwa Mbarawa alikuwepo. Mtu mwema sana Mheshimiwa Mbarawa kwa kuzungumza. Mheshimiwa Rais akamuita pale, akamwelekeza kuhusu ule mradi ambao ulikuwa ni White Elephant pale, na akaahidi ndani ya wiki 2 atakuwa ameushughulikia. Tangu mwaka 2017 mpaka leo.
Taarifa, Spika. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji.
Na kuna taarifa kutoka kwa
Asante sana. Na mheshimu Mheshimiwa Heche.
Mheshimiwa Magdal Sita.
Tafadhali sana, kama unaomba maji, omba maji, lakini kuanza masuala ya ubaguzi, wakipeleka maji Tabora inakuuma nini wewe?
Mheshimiwa Heche, pokea taarifa hiyo.
Mama, najua hata wewe una shida na maji, ndio maana tunayalilia wote. Sisi ndio tunatoa. Haiwezekani wewe upate ambaye hauna maji, sisi ambao tunao hatujapata. Ndio hoja yangu iko hapo, kwamba tuanze sisi kwanza wenye maji, kwa sababu sisi ndio chanzo kiko pale. Maji hayajaanzia Misri, yalianza kutolewa hapa ndio yakaenda Misri kule. Sasa wewe upeleke maji Misri wapate kabla ya sisi kupata maji, inawezekana wapi? Inawezekana wapi hiyo? Hiyo ndio hoja yangu mimi. Mimi sijasema msipate. Mimi nia yangu na miaka yote nimesema hapo, watu wote nchi nzima wapate maji. Lakini kwanza sisi wenye chanzo ndio wao wa mwanzo sisi kuwekewa maji pale, kwa sababu yako karibu. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la maji ya Nyamongo na Mheshimiwa Mbarawa, kwa sababu hiyo ndio maana mimi nimesema kuhusu hili swala la sumu ambalo maji yameingia jana.
Itakuwa disaster kwa sababu tungekuwa tumekamilisha ule mradi ambao uliahidi pale mbele ya rais kwamba utaushughulikia ndani ya miezi miwili mitatu. Leo tusingekuwa tunazungumza kuhusu hilo swala. Sasa yale maji ya sumu yanayokuwa pumped pale Rama Pit yakiingia kwenye ardhi huko yatachafua visima, na Nyamongo ina population ya watu zaidi ya 50,000, itakuwa ni disaster kubwa sana kwenye maisha ya watu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo nakuomba sana, ninakuomba sana
Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Nyongo.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa Mheshimiwa anayechangia kwamba TSF ile ya Nyamongo anayolalamikia kwamba inavujisha maji ya sumu, ni kweli kwamba mwanzoni palikuwa na technical problems ambazo lile bwawa lilikuwa linavujisha maji ya sumu, ambayo kwa kweli tulichukua hatua na kuna grupu la makatibu wakuu walikwenda kuchukua hatua na tumedhibiti. Na mheshimiwa msemaji anasema kwamba ile TSF kwa chini inapitisha maji ambayo yanakwenda kwenye vyanzo vingine vya maji. Nipende tu kumwambia kwamba hilo swala tumeshadhibiti, sasa hivi halivujishi, na maji yanayotokea sasa hivi yamesababishwa na mvua inayonyesha ambayo imekwenda kwenye maeneo mengine ya wachimbaji wadogo ambayo kwa kweli hayana ile sumu ambayo mheshimiwa anazungumza. Kwa nipende tu kutoa taarifa hiyo, wananchi wasipate taharuki, ni kwamba sisi na wataalamu wetu tumedhibiti hiyo hali. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Heche, pokea hiyo taarifa.
hili Mheshimiwa Nyongo, nimemtumia waziri wako picha, nimemtumia na internal memo ya mgodi ya jana ambao wanasema maji yanamwagika kutoka kwenye TSF kwa sababu ya mvua, lakini yanatoka kwenye TSF. Na wao wamechukua hatua, Mheshimiwa Spika, ya kununua pampu immediately. Hivi wanapampu maji yanakwenda kwenye Rama Pit. Kule Rama Pit ndio hakuna ile cover anayoizungumzia. Mimi nazungumzia Rama Pit ambayo iko huku juu kwenye ambapo makazi ya watu yapo, ndio wamepampu maji kwenda pale bila kuchukua hatua za kuweka kwanza hilo zulia chini ili lizuie yale maji yasipenetrate kwenda chini. Tayari wanapampu maji hivi tunavyozungumza tangia jana yanaingia kwenye ardhi huko chini. Na hili nimemtumia waziri wako na nimemtumia waziri wa mazingira, na ndio maana nazungumza pia na waziri wa maji, lichukuliwe kwa udharura wake lisije likaletea wananchi wa Nyamongo madhara, kwa sababu watu wale kwa miaka mingi sana wameumizwa na yale maji ya sumu. Na nazungumza hivi kwa uzito mkubwa, Spika, sitaki kutoa matamko mengi, lakini katika hili nataka niseme, Mheshimiwa Nyongo, msipochukua hatua kipindi hiki hatutakubali kufa kizembe kiasi hicho. Tafadhali sana.